Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, baada ya kumpa na kumrejeshea shukrani adhimu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala aliye juu mbinguni, Ar-Rahman ala al-arshi istawa, Subhanahu wa Ta'ala, tunamshukuru katika kila jambo, na hasa hasa tunamuomba ajalie katika miji yote au ulimwengu mzima uwe na amani. Ndipo maudhui yetu ya leo, na tulivyosema mwanzo kwamba maudhui haya tulizungumzia katika vipindi vilivyopita, lakini kwa sababu pana haja kubwa kuweza kurudia maudhui kama haya kila wakati. Wajazallahu khairan sheikhana alfadil alladhi kana daiman yudhakkiruni bihadha almawdu'. Allah amlipe shekhe wangu mwingine, alikuwa akinikumbusha kila mara, pana haja, pana haja kuzungumzia amani. Na amani, ukisikia amani, Uislamu umetangulia amani kabla kila jambo. Bali utapata kuna vikundi mbalimbali ambavyo unaviona kwenye runinga, utavisikia kwenye redio, utasikia hafla mbalimbali, watu wanakwenda wanapewa hela zao, wanatafuta amani. Uislamu ni dini ambayo imezungumzia amani kabla hata bi'that Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zama za Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, pana haja kubwa sisi kuweza kuzungumzia ni'matul amn, neema ya amani. Sikiliza lugha hii, neema. Neema kinyume chake ni nakma. Nakma ni kile jambo lolote ambalo ndani yake haupati starehe, haupati raha. Unapokuwa na hela zako mfukoni na ukapata duka zote zimefungwa, ina haja gani uwe na pesa? Ilo hela haina maana. Ma sababu dhalika fuqdanul amn, ukosefu wa amani. Na ukitaka kujua hilo, siku ambapo kuna fujo, njoo mjini hapa. Kama hujafanya shopping ya siku 5, uwezo pengine pia hauna uwezo, hakuna popote utapata chochote. Kiberiti kisha sijui utanunua wapi. Ma sababu dhalika fuqdanul amn, sababu ya mambo haya yote ni ukosefu wa amani. Amani ni muhimu sana. Ibadallah, innal insana la yashuru bihaqiqati al-amn illa indama yakhafu wa yashtaddu khawfa au khawfu. Binadamu hawezi kuhisi umuhimu wa amani ila wakati ambapo atakuwa na hofu, na hofu yake inazidi zaidi. Wa kullama kana khawfu akthar kana shu'uru bil amni inama ya'manu amaq wa aqwa. Pindi anapokuwa na hofu binadamu, ndipo atapata ukakamavu wa kutafuta amani. Amani ni kitu muhimu sana kwenye maisha. Waman arafa shay'an thumma faqadahu fa innahu ya'rifu qimatahu, mwenye kujua thamani ya kitu kisha akakosa thamani ya kile kitu, yatajua umuhimu wa kile kitu. Kama wewe ulikuwa umezoea kutumia kisuguo unapooga bafuni, kisha ukaja ukaikosa, unaoga na sabuni tupu, ndio utajua umuhimu wa kisuguo ni kitu gani. Kwa hivyo pindi utakapokuwa unaishi kwenye amani kisha ukakosa ile amani, ndio ile nguvu yako na ukakamavu wako unarudi kutafuta ile amani. Amani ni kitu muhimu sana kwa maisha yetu, na Uislamu umetangaza amani. Vitabu aya chungu nzima ziko ambazo zinazungumzia. Ibrahim alayhi salam alitafuta amani, Musa alayhi salam alitafuta amani, Mtume alayhi salam, mtume wetu ametafuta amani. Na si kwamba hana nguvu, anayo nguvu, lakini amani muhimu sana katika maisha ya binadamu. Waman arafa shay'an thumma faqadahu fa innahu ya'rifu qimatahu, mwenye kutambua kitu kisha akakikosa kile kitu ndiye atajua thamani yake. Wa Ibrahim alayhi salam lamma arafa qimata al-amn, Ibrahim alayhi salam alipotambua na kufahamu thamani ya amani, daa rabbah, alimuita Mola wake akamuomba subhanahu wa ta'ala an yaj'ala al-balada alladhi taraka fihi ibnahu wa zawjatahu aminan mutma'innan. Alipoondoka Ibrahim alayhi salam, anakwenda katika shughuli za kutafuta maisha, labda chakula, ameingia kwenye janga desert ya Maka, akaomba Allah subhanahu wa ta'ala pale alipoacha mke wake na mtoto wake Ismail, basi Allah hawape amani na utulivu pale walipokaa. Amani ni kitu muhimu sana, lakini malasaf, masikitiko makubwa, Naqtulu ba'dana ba'da, tunauana wenyewe kwa wenyewe, bisababi almawash, kwa sababu ya wanyama. Hawa ni wanyama wetu, wengine wanasema ni wetu, au bisababi alma, kwa sababu ya maji ya wale maji wale wanyama wanakunywa, au kwa sababu ya kisima ambacho kinachotwa maji na wale wanyama waweze kunywa, watu wanauana. Wa mal asaf katajidu almuslimina yaqtul ba'dhum ba'dha, utapata Waislamu wenyewe kwa wenyewe wauana kwa sababu ya nini? Maji yale au maraa, sehemu ambao wanyama wanakula nyasi, watu wanamwaga damu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaweka wazi kwamba yoyote atakayepigana katika vita vya hamia za kujahilia za kitambo, akifa katika vita vile amekufa maitatal jahiliya, amekufa vifo vya kijahilia. Ujahilia ni vita vya zamani. Ujahilia ni vitu vya zamani kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatumilizwa kuja kuwa ni mtume. Watu walikuwa wanazika watoto wao wakiwa hai, au mtu anaabudu mtende, au mtu yarithu nisa, yarithuna nisaa karhan, walikuwa wanarithi wanawake kwa nguvu. Mmoja anakuja anakuambia, wewe ulikuwa ni shemeji yangu, lakini ndugu yangu amefariki, walaqad warathuki kama warathi akhi, na kurithi wewe kama ulivyorithi ndugu yangu, kwa sababu mali ulikuwa kila nguo ukivaa ndugu yangu alikuwa akikupa wewe. Kwa hivyo leo pia ana arithuki kama warathi akhi, na kurithi wewe karhan, kwa nguvu. Urithi ule ilikuwa katika jahilia. Ama zama hizi unapata mwanamke ameifiliwa na mumewe, anakaa idda, akimaliza idda laha hurriya an yatazawaja biha man yurid man turid, akishaka idda aweza kuolewa na yoyote ambaye anamtaka yeye. Wala hurriya an takhruja min baitiha ila baiti abiha, ana huria, ana uhuru wa kutoka katika ile nyumba aliolewa akarudi kwao nyumbani, hakuna uhuru. Hiyo ilikuwa katika mambo ya ujahilia, walikuwa walazimisha wanawake kuolewa kwa nguvu. Wewe na kurithi wewe kama ulivyorithi ndugu yangu. Lakini sasa mtu ambaye atakufa katika vita hivi ambao vimejaa ulimwenguni, hamia za kabila, vita vya kulingania sehemu ya wanyama wetu kuweza kukula nyasi ama pengine maji, kidimbwi hichi ni chetu bana, sio chenu nyinyi, na watu wanatoa silaha butu na watu wanauana, na pengine ni Waislamu. Yaqulu alayhi salatu wassalam, la zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatli mu'min, kuondokewa na dunia hii na kubaki watu wanaishi kama wanyama, hakuna anayeongoza dunia, wanadamu wote hawako, ni nyepesi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko mtu kuwa muumini mwenzie. Min qatli mu'min, kuliko mtu kumwaga damu ya mwenzie, hususan muslim. Lakini leo watu wanauana, nasikia mtu kaua mwenzie, na hata asikuwa Muislamu hauna haki ya kumuua illa bihaqi, ila kwa haki yake. Si wewe unabeba tu panga yako unaua mtu. Alislam dinul amn, Uislamu ni dini ya amani. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapanga jeshi lake, anaambia la taqtul mar'atan wala sabiyan wala shaykhan wasatajiduna qauman fi sawami'ihim, mtakuja kupata baadhi ya watu wako kwenye chumba chao wamejitweka, wamekaa kwenye hekalu zao au kwenye tempo yao, wanaabudu Mungu wao ambao wanamtambua wao. Msiingilie maisha yao, msiwaue, msimwage damu yao. Kwani Mtume alikuwa hajui kwamba wale makafiri? Ilikuwa hajui sallallahu alaihi wasallam. Anakataza kwamba usimwage damu ya mwanamke. Mwanamke anapewa amani duniani, usimwage damu ya mwanamke, wala sheikhan, wala mzee mkongwe, wala sabiyan, wala mtoto mdogo. Lakini leo unapata mtu anajifanya kwamba ana imani sana, la yubali, anamwaga damu ya kila mtu, mwanamke, mtoto, mzee. Wewe unafuata dini gani? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuhadhir, anapatia nasaha jeshi lake linapoenda kupambana na maadui, usipuge mzee, mzee mkongwe, mwanamke mwache. Bila shaka utapata watu wamejifunga kwenye tempo yao, wanaabudu Mola wao ambao wanamtambua, wacheni wao, hawajauchokoza. Al-amnu, amani. Lakini leo hamasatul jahiliya, zile hamasa ambazo watu hawajui dini. Maana yake katika kitabu cha Al-Usulu Thalatha alladhi alafahu Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, anasema awwalu ma yajibu ala al-insani ma'rifatu al-abdi rabbah, chochote ambacho kinamlazimu binadamu baada ya kuzaliwa ni mtu kutambua Mola wake, mtu kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Mtambue Allah, ujue yale ambayo anatakana aabudiwe vipi na Na kumjua Allah huwezi kujua bila kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anakufundisha nini? Ndio ufike katika ufalme wa yaumul qiyama, lazima upitie katika tariqati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alislam dinul amn, Uislamu dini ya amani. Ibrahim alayhi salam aliomba dua hii. Ibrahim aliposema, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina. Pende kumbuka Muhammad alayhi salam, pende aliposema Ibrahim alayhi salam kuomba Mola wake, ewe Mola wangu ijalie mji huu wa Maka iwe ni mji wa amani. Huu mji uwe wa amani. Alipotambua kwamba anaondoka, lakini huku nyuma ameacha mwanawe na mke wake, akawa anaomba dua. Ni dua ambayo anatakiwa kila mtu aombe, kuombea mji wake na nchi yake na kila anakoishi yeye iwe na amani. Lakini watu unakuta kwamba wamesahau. Wastami' ila hali Musa alayhi salam, na sikiliza hali ya Musa alayhi salam indama kana khaifan hinama qatala rajulan khata'an. Sikiliza Musa alayhi salam alipopiga yule mbedui au Qibtiyun, yule Qibti ambao ni kabila ya Firaun, alipata njiani, wote wanapigana watu wawili, mmoja ni Bani Israil na mmoja hadha min shi'ati wa hadha min adui, mmoja ni katika kabila lake na mmoja ni katika adui yake ambao ni Qibtiyun, ambao ni kabila la Farao. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi, akaomba msaada yule ambao ni kabila lake Bani Israil, ya Musa, njoo nisaidie, huyu bwana ananipiga mimi. Musa alikuwa na nguvu sana. Sasa Musa alipoenda pale akamtia kofi, na ile kofi alipomtia ilikuwa taaduban, yani kumtia adabu tu, lakini kwa sababu alikuwa na nguvu mingi, faqadha alayhi, akammalizia mbali, akamuua. Walam yaksud qatla, hakusudia kumuua, ile kofi ilikuwa ni nzito kidogo. Sasa Musa, habari ikafika kwa nyumba ya Farao kwamba yatafutwa, kila mmoja amtafuta Musa. Ndio maana Musa akatoka akaenda Madian, jirani ya Misri, akawa anatafutwa. Amekosa nini? Amani. Musa mtume wa Mungu, lakini alikosa amani wakati ule, hana utulivu. Fakharaja khaifan, akatoka katika ule mji akiwa na uoga mkubwa. Thumma an'ama Allahu alayhi bil amn, kisha Allah akampa neema ya amani. Kisha Musa alipopata neema ya amani ikamlazimu kurudi tena Misri kupambana na Farao baada ya kupata amani. Nani kampa? Allah. Na ndio maana mtu lazima aamini kwamba hata uwe na silaha, hata uwe una nyota tano, lakini amani ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye analeta. Yakulu alayhi salatu wassalam, man salla salat al-fajr fi jama'ati fa huwa fi dhimmati llah, au kama qala alayhi salam, mwenye kusali sala ya alfajiri pamoja na jamaa yuko kwenye ulinzi wa Allah, dhimmatullah, Allah anamlinda, hauhitaji mara askari, hauhitaji mbwa kali mlangoni. Anta fi dhimmatillah, hizo ni asbab, unafanya visababu tu ambao pia ni khairi, lakini anta fi dhimmatillah, anta fi hifdhillah, unakuwa katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kusali tu alfajiri kwenye jamaa ambayo imeshinda watu wengi katika dunia hii. Kwa hivyo uone kwamba amani inatoka kwa Allah. An'ama Allahu alayhi bil amn, Allah akampa Musa ambaye ni mtume wake amani na ikawa ni neema. Allah anasema fa asbaha fil madinati khaifan yataraqab, Musa kawa yuko katika mji wa Misri khaifan, ana hofu, yataraqab, anachunga chunga kuangalia nani ambaye yamfuata, nani ambaye yamfuata, akijificha ficha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akampa neema ya amani, akaenda Madiana na huko akirudi Misri amerudi na mke tayari ameshaoa, akapata amani kule alikoenda. An'ama Allahu alayhi bi ni'matil amn, akaenda jirani wakamkaribisha, akawa anachunga mbuzi mpaka mwishowe karudi na zawadi ya mke ambao alimuoa Musa alayhi salatu wasalam. Alhasil mahalu shahid al-amn, amani ni kitu muhimu sana. Unafanya biashara yako, umekosa amani, utakaa nyumbani. Una hela zako mfukoni, amani hamna, hautonunua chochote. Ma faidatu hadhihi alfulus, hakuna faida ya pesa hizi tulizonazo ikiwa tutakosa amani. Amani inaanza na sisi wenyewe. Penda jirani yako. Mazala Jibril alayhi salam yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithuni. Jibril alayhi salam hajawacha kuendelea kunihusia mimi kuishi jirani na jirani mwema mpaka nikadhania jirani akifa ama nikifa atanirithi mimi. Kwa hivyo al-amnu yabda bik, amani inaanza na wewe, amani inaanza na wewe. Hata mtu asiyekuwa Muislamu naishi naye vyema.
Usimuoneshe unyonge kwa sababu hana imani, muoneshe amani. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam, yamutu shab alyahudi, anakufa barobaro wa Kiyahudi. Jibu ya yamutu shab alyahudi, anakufa barobaro wa Kiyahudi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kumzuru, na uko na gagaa, yuko katika sakratul maut, anamwambia qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Hii ni neno ambalo kwamba ukifariki kwa kutamka neno hili litakutetea mbele ya Allah yaumul qiyama. Akawa kijana yuogopa, yandhur yaminan wa yasaran, angalia kulia kushoto, amwangalia babake yuko pale Yahudi, babake yuo pengine labda anaogopa babake, anamtizama babake kwa huruma, babake anamtizama, anamwambia ati Abul Qasim, mtii, kubali maneno yake, huyu mtume wa kweli. Yule kijana anasema la ilaha illa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Thumma yamut wa yakhruj Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa yafrah wa wajhuhu yatala'la min an-nur wa huwa yaqul alhamdulillah alladhi anqadhahu bi min an-nar. Anatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba ile akiwa na raha, uso wake ukinawiri bashasha, ikiwa uso wake unang'ara nuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam huku akisema, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amemwokoa yeye huyu kijana kutokamana na mimi na moto wa Jahannam. Al-amnu, ameishi na Wayahudi sallallahu alaihi wasallam kwa amani mpaka moja iwafa, anaenda kumzuru, anaona uchungu kwamba huyu ni jirani yangu, asiende motoni yaumul qiyama, anakwenda anampa amani. Madha qaddamta fil amn, wewe Muislamu umetanguliza nini katika amani katika nchi yako? Umetanguliza nini katika amani katika msikiti unaoswali? Ama wewe ni katika wale ambao wakija tu watu wakiona wanasema ndio ule yuaja. Nakumbuka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila ulichokuwa ukifanya duniani baada ya kifo chako unaenda nacho. Ilipopitwa na jeneza moja akasema wajabat, na jeneza lingine likapitwa nayo akasema wajabat. Kisha akaulizwa, ya Rasulullah, kwa nini jeneza la kwanza umesema ime wajabat? Wajabat ni nini? Na la pili pia umesema wajabat. Jeneza la kwanza limepita, watu wanamsifu kwa kheri, watu wanamzungumzia kwa yale aliyokuwa akiyafanya akiwa hai, pengine katika balozi wa kutangaza amani duniani, katika jambo ambalo kwamba watu wengi hawataki, lakini yeye anaweka vijana pamoja, anazungumza na watu pamoja, akija msikitini na amani, watu wanamzungumzia kwa kheri. Mtume alayhi salam anasema katika yale yote mnayozungumzia kwa huyu mtu imeandikwa juu yake kwamba ni kweli. Ama wa pili, watu wakawa wanamkashifu, asiyependa amani, asiyependa utulivu katika maisha ya wanadamu wote. Watu wote waliposema wajabat, na Mtume alayhi salam pia akasema nini? Mtume ndiye akasema wajabat kwa sababu ya maneno mabaya watu walikuwa wakimzungumzia. Akasema kwamba haya yote mliyozungumzia huyu wa pili yamewajibika kwake yeye, imeandikwa kwake yeye kwamba haya yote mliyozungumzia ni kweli. Wa antum shuhada ala nnas, na nyinyi ndiyo mnakuwa mashahidi kwa watu. Wangapi na wangapi wanatoa silaha butu? Wangapi na wangapi wanatoa hela ambao taban bakhsun, pesa ambazo hazina maana, wakipatia vijana kwamba nendeni mkaue watu fulani. Adalu ala alkhairi kafa'ili, mwenye kuonesha mtu jambo la khairi ni kama aliyefanya. Wala aks dhalik, kinyume chake ni kwamba adalu ala sharri kafa'ili, mwenye kuonesha mtu jambo la shari ni kama yeye amefanya. Wala usiseme mimi ni innocent, ana bariun, niko mbali, sijafanya mimi. Mimi sikuua mtu, mimi sikumwaga damu la mtu, damu ya mtu, lakini hawa watoto ndio alienda kaua. Maadamu wewe ndio umetoa hela, maadamu wewe ndio umesukuma vijana, maadamu wewe ndio umefanya jambo hili mpaka ulimwengu umeharibika, wewe una fungu lako, laka nasibun fi dhalik, una fungu ambalo kwamba utakuwa nalo katika jambo hilo. Khutba yangu hii ni ndefu na simalizi leo, tukiwa na uhai biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naomba wale ambao wanapanga khutba hapa wanipange tena inshallah, nije nimalize kuhusiana na nini, neematul amn, neema ya amani kwenye maisha ya wanadamu. Ikiwa kuna neema, tutaishi na amani, biashara zitanoga, wageni wataongezeka katika mji, na ikikosekana amani, wageni watakimbia, maisha yatasoroteka, wenye kurent manyumba watakimbia, itakuwa kwamba amani imekosekana. Lakini amani ikipatikana, ni'matul maula, ni'matul amni muhim bal aham. Barakallahu wa sallu ala nabiyikum kama Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran haythu qala.